KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ladi aka Bro Snitch wa Kishua. Hii ni Kasaco na kama unavyotuona tuko sehemu moja hivi ambako kuna vijana wanafanya mambo yao hapa ambako vijana wana shoot na mtu kama hivyo, lakini tuliona tusiwaache bure, tuulize nini kinaendelea hapa kutokana na msanii huyo hapa, nafikiri ni underground kama unavyomuona, na atakuja kujuze mengi sana kutokana na kazi yake na vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Poa.
Ni aje?
Fresh.
Waambie tena jina lako, hivi ni mara ya pili hivi Kasaco.
Yeah, kwa jina mimi naitwa Mr. OG.
Mr. OG. Na kwa nini sana upande wenu labda kunakuwa na maOG mengi?
Ndio tumeamua tukutia hivyo.
Ndio.
Yeah.
Wakumbushe tena kundi lako, labda kuna watu walikuona labda wakujua tena vile.
La, kundi letu si ni TheGreatMusic.
TheGreatMusic hii ni moja kati ya kundi ambazo zinaendeshwa na AlkadoOG.
Yeah.
Ni kwa upande wako sasa tuseme kwa nini hii idea labda mpaka ukaka kwenye baiskeli kama hii hivi, afu hii ni kama walemavu na vitu kaa hizo?
Yeah, yani idea hii tumeona ni idea kwanza Kikongomani.
Yes.
Yeah. Yani wabembe tuko mingi kabisa.
Ndio.
Na kambi tushaikamata.
Ndio.
Kila njia sisi tutapita tu.
Ndio.
Yeah.
Ya kondo maana mkaweka kitu kama hichi hivi, hauogopi labda kukaa kwenye baiskeli hivi tena ya walemavu?
Ah, maana ndio kawaida tu. Maana yani taweza katokea hata hapa na mimi napata ajali na kuwa mlemavu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa maishani mwako unategemeaga siku yoyote unaweza kuwa mlemavu ama vipi?
Yeah. Inaweza ikatokea maana mimi sijui.
Ndio.
Maana mipango ya Mungu mimi sijui nikajua.
Huwezi jua.
Yeah.
Tutegemee sasa wimbo unatoka lini labda na unaitwaje?
Yeah, wimbo hii natokea na tocha maana tujue kama tatoka lini sasa, maana program sasa itakuja kwa nani, kwa DJ ambaye nani sasa.
Kwa DJ.
Yeah.
Kwa haijamixiwa, yani mradi mnafanya na rafu hivi.
Rafu. Ah, hapana ni OG sasa, yani nasema video ambayo tatengeneza sasa hii.
Kwa director, yani director Pelva ambaye mko naye hapa location.
Yeah.
Na kwa upande wako sasa ngoma hii idea ilitoka kwa nani labda?
Kwa AlkadoOG.
AlkadoOG.
Yeah.
Wewe hujachangia mle au ulipewa tu verse, mwanangu shuka na hii hapa?
Yeah, yani mimi nimeunda yani verse yangu tu mimi.
Yes.
Mama ameunda.
Kwa yeye alikuja na idea kila mtu aunde verse yake ya kitu fulani.
Yeah.
Hii ulisema ni soyo tocha na tocha.
Na tocha. Eh.
Yaani unauliza kuhusiana na nini labda kwa wale ambao waelewi Kibembe humu ndani?
Yani kuuliza kama mimi ni mbembe.
Yes.
Yeye naulizia, wewe ni mbembe?
Yes. Na kama mtu ni mbembe sasa ajibu nini labda kwa upande wako?
Yeah, yani mbembe abidi yani ajidai maana banamtapa.
Ndio.
Eh.
Unamtapa humu mbembe na unaomba ajidai kutokana na kile ambacho
Eh, mbembe kabisa. Ajidai kabisa maana tunashika kambi nyingi nyingi, si wabembe tuko nyingi kila kambi.
tuko wengi sana.
Yeah.
Na kwa upande wako hii ni ngoma yako ya pili kama sikosei yeti?
Yeah, hii ngoma kama ngoma ya nne hivi, ya nne.
Au ni ya nne ambayo mmesha shoot na nasema kushoot.
Kushuti ni mbili.
Yes. Na kwa upande wako labda ni kipi ambacho labda director Pelva alikufurahisha mpaka leo location yako?
Ya, idea kama ya kutembea kuna baskeli, ya, yani nimeipenda sana.
Kwa hiyo ulipendelea sana hii, sio kwamba idea ya director, ni wewe ndio ulipendelea kitu kama hicho.
Ah, yani ya kwake ambayo amepanga kutembea kuna baskeli.
Yes. And
Na nikafurahia na idea yake, ilikuwa idea nzuri sana.
hayo kwa ulifurahia sana.
Ya, sana kabisa.
Utotoni tulikuwa tunaambiwa kwamba we acha kuchezea hizo baiskeli nini utakuja kuwa mlemavu na mtoto anakimbia. Kwa upande wako imekaaje?
Ah, maana ilikuwa bado sijaelewa maana hivi kawaida tu. Ipo siku na mimi pia naweza nikakuwa mlemavu natembea kama hichi.
Ndio. Kwa hiyo ukiwaona walemavu akilini mwako kuna kuja nini labda?
Wana huruma sana maana akupenda naye kuwa vile.
Ndio.
Yeah.
Na kwa upande wako labda kutokana na hii ngoma ya Sio Tocha ama na Tocha, ni verse gani ambayo umeipenda mle ndani?
Ah, zote tu.
Ndio.
Penda tu zote maana zote ni nzuri. Ni kama mtu anaipende ngoma kabisa.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wa comment kwa wimbo ule wa kwanza ambao mlianza nao video, wewe uliona comment gani ambazo zilikugusa sana mle ndani?
Ah, yani matusi ndio sipendi kabisa kwa sababu kazi ambayo natumikia mimi mzuri alafu tena matusi wendani makosa.
Ndio.
Yeah.
Kwa ulikutana na comment za matusi, ni matusi yapi ambayo ulikutana nayo uliona yanakukera?
Ah, maana kwa sababu ulikuwa changamoto hapo kuhusu Genge Stars na TheGreatMusic.
Na The Great Music.
Yeah. Maana kuna wengine ambao wanapenda Genge Stars, wengine wanapenda The Great Music.
Wanapenda The Great Music.
Sasa matusi nakuwa hapo hapo katikati hapo.
Ndio katikati hapo.
Mara hawajui kuimba, au wanajua kuimba, ni matusi ipo hivyo.
Yes. Kwa hiyo hutaki sana watu waweke matusi maana wewe unaelewa unachokifanya.
Yeah, maana sisi watu yani watu tuko pamoja, afuta matusi mingi mingi hapana.
Ndio.
Ni makosa. Maana tena sisi tena tunajuana tena tena wa ndugu. Hata matusi tena iwe kwenye village, kwenye kazi makosa sana kabisa.
Kazi. Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na ni kipi ambacho kilikufurahisha sasa kutokana na comment ambazo uliziona kwenye ile ngoma ya kwanza?
Yeah, comment.
Yes.
Maana kuna comment nyingi, mara ngoma nzuri, idea nzuri ambayo mlitoa.
Ndio.
Yaani mkazane tu hivyo hivyo tu, japokuwa Tutapata nusu nusu angalau kwenye muziki. Ndio hivyo tu, maana maisha yanatembea hivyo.
Ndio. Ndio. Hivi muziki unalipa kwa upande wako? Maana wewe bado mgeni huko.
Muziki ya bado hatujaanza kulipia kabisa.
Hamjaanza kulipwa.
Ya.
Nasema kwa upande wa labda mashabiki nini, baada ya ule wimbo labda kuna mashabiki walikupa zawadi na vitu kama hivyo.
Mashabiki, zawadi zipo kazipo.
Zipo nyingi sana.
Ya, zipo tu.
OG amepewa zawadi zake, sijui simu, ulikutana na simu ngapi labda?
Ya. Simu.
Yeah.
Ya, alafu upande wa wanawake simu ziko nyingi tu, namba ni nyingi.
Yeah, simu. Yani umeweza sana, umeua.
Ya.
Kwa upande huu wa hii nyimbo sasa ya Natocha, kwa upande wako sasa unaona comment zitakuwaje?
Yani zitakuwa nyingi kwa sababu kisa tembea kuna hii na baskeli. Wengi wanasema kama mimi ni mlemavu. Eti vipi mbona ucheze kama ambao kwa mlemavu hivi na hivi?
Yeah.
Yani kama zitakuwa nyingi kwa upande wangu.
Nyingi sana kwa upande wako.
Yeah.
Hivi mademu akipita umo umo anakuambia we ni mlemavu tukupendi.
Wakicheki hivyo sema vipi mbona kuna baskeli ya ulemavu hivi? Wewe unasema hapana, ni muziki tu ndo maana ni idea hivyo.
Kwa hiyo ni idea hiyo ilikuja hivyo hivyo.
Yeah.
Wakikwambia sasa hatukupendi wanausha kuwa mlemavu.
Naambia sawa tu, kawaida tu. Ambao ataamua ndio hivyo tu, mwenye ataamua ndio hivyo.
Kawaida sana. Yes. Na kipi ambacho labda unategemea kwenye muziki wako mwaka huu?
Mwaka wangu. Nataka tu nitoboe tu kimziki niwe vizuri tu. Niwe kama wengine tu ambao washatangulia humu kimziki chakuwa wakubwa juu yetu.
Ndio. Yes.
Yeah. Nataka niwe kama wao tu na mimi.
Okay, vizuri. Okay, ni idea nzuri kwa upande wako. Malengo ni ya kufika mbali, si eti?
Yeah.
Na nini kinaweza kikakufanya sasa usiendelee na muziki? Labda kukitokea kitu fulani mimi siwezi kuendelea na muziki.
Labda changamoto ya nyumbani tu, tutoke nyumbani kwetu. Labda wanikataze kimziki. Yani hapo ndo nasi nikaacha.
Yeah. Unaweza ukaacha. Lakini kama mzee na wengine hawakusema lazima uendelee.
Yeah. Yeah, niendelee maana ndio ambao napata nusu nusu kula humu hivi.
Ndio. Yes. Labda kwa upande wa nyumbani wakati unaanza kuimba sasa baba na mama walisema nini?
Wamenisupport tu kama ndio nimechagua kwa sababu mimi nilikuwa mwana soka, mwana mpira.
Yes.
Nikachana na mpira, nikaungana kwenye muziki.
Ukaingia kwenye muziki.
Familia ikanichukulia kama ndio hivyo ambao nani, yani pambana kwenye kazi ya muziki, endelea na kazi ya muziki. Maana mpira ilikuwa yani mara naumia na naumia hivi.
Yeah. Yes. Zile zote gharama ukiumia zinakuwa za familia na vitu kama hivyo.
Wakasema itaachana na mambo ya mpira. Yeah.
Okay, vizuri sana. Waambie neno moja tu mashabiki zako wa TheGreatMusic pia na mashabiki wa OG kwa muda huu kupitia Kasaco TV.
Yeah, yani mimi na hapa tu yani bako tuna kazi nzuri ku comment channel yetu pia hata nani channel yenu hapa.
Ndio. Ndio.
Yeah, yani na wazidi tu kuangalia nyimbo zetu. Yani ni nyingi tu ambazo zitatoka hapo hapo mbele.
Ndio. Hii ndio ngoma yenu ya kwanza lakini mwaka huu.
Yeah, maana ngoma ambayo ilipendwa sana kabisa.
Yes.
Maana tulimba na mtu wa Ulaya.
Yes.
Yeah, ni ngoma kabisa inapendwa sana. Hadi Ulaya huko pia inapendwa sana ngoma.
Inapendwa sana.
Yeah.
Ndio ukajiweka uwe mlemavu sasa baada ya kuona ngoma inapendwa sana.
Yeah, maana ngoma ni kali kabisa.
Yes. Okay, vizuri sana mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV. Asante kwa wewe ambaye umetuangalia mwanzo mpaka mwisho mpaka muda huu hapa. Tuseme hatuna la ziada. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.